Watanzania wengi wenye akaunti za benki, lakini Watanzania wengi sasa wana simu zao mkononi, na kwa kuwa na simu mkononi wanaweza kuweka akiba ya fedha, wanaweza kutuma fedha, na imeongeza ajira kwa sababu sasa kuna mawakala wengi sana wa kupokea fedha na kutoa fedha. Na kwa maana hiyo imesaidia pia kuongeza ajira, lakini pia imewezesha watu ambao sio rahisi kwao kwenda kufungua akaunti ya benki kuweza kuwa na huduma ya fedha. Lakini pia mtindo huu wa fedha wa kidijitali umepunguza sana gharama ya fedha. Mzungumzaji mmoja wa leo kama ulivyosikia kutoka Marekani alisema ukitumia mfumo huu unakata karibuni 40% ya fedha ambazo ungezilipa kama ungetumia mfumo wa kawaida wa kibenki. Kwa watu wenye kipato cha chini, mfumo huu umewasaidia sana kupunguza gharama na ada ambazo wangelipa kama wangetumia utaratibu wa benki wa kawaida.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.